Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. معاشر الحاضرين، فها نحن في غرة شهر ربيع الأول. Shukrani zote zimfikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema mbalimbali ambazo ametuneemesha, na tufanyeni wingi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila saa na kila wakati. Sala ya Mtume ni nuru ambayo tutaipata katika kaburi zetu. Ndugu Waislamu, tuko mwanzo mwanzo ambapo tutarajia leo ama kesho kuingiliwa na mwezi mtukufu, mwezi wa nuru, mwezi alozawa ndani yake, mwezi ulozawa ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nao ni mwezi wa mfungo sita, ambayo wenye kusema kuhusu mfungo sita kwamba ni koja, ni taji ambalo limeweshwa miezi yote. Alimta annaka ya Rabiul Awwal tajun ala hami zamani mukallalu. Wajua wewe mfungo sita kwamba wewe mfungo sita ni taji, ni koja juu ya kitwa cha zama, ni wewe mfungo sita. Limala, kwa sababu gani usiwe namna hiyo? Na ndani yako mfungo sita ndipo amepatikana Mtume Muhammad. Kwa hiyo mwezi wa mfungo sita Ukawa ni mtukufu kwa kutegemezwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lipi latakana kwa mimi na wewe ambao ni Waislamu, ambao ni muuminin, tuweze kuzidisha katika mwezi huu wa mfungo sita? Ni kuzidisha mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad. Alhamdulillah, tushukuru ya kwamba twampenda Mtume Muhammad kila saa na kila wakati, lakini katika mfungo sita tuzidishe kudhihirisha yale mahaba yetu kwa Mtume Muhammad, kwa sababu ni musimu wa kuzawa Mtume Muhammad huu. Kama Ramadhani tunavyozidisha kusoma Qur'ani, kwa sababu ni musimu iliyoteremshwa, mwanzo wa Qur'ani iliteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana mfano na kitu chochote, na yatakana mumin asiweke mbele ya mahaba ya Mtume Muhammad kitu kinginecho chochote. Na utakapoweka kitu chochote mbele ya mahaba ya Mtume Muhammad, mbele ya mahaba ya Mwenyezi Mungu, basi bado imani yako kutimia. Kama hadithi maarufu tujuao ya Sayyidina Umar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amevitaja vitu ambazo binadamu kitabia huzipa kipambe, huzipa umando katika mahaba. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututanabahisha na kutupa taadhim na kutuonesha kwamba ni lazima mahaba ya Mtume Muhammad yawe mbele kuliko hizi ambazo kwamba nyinyi kitabia mwazipenda. Akaanza kujihesabia, qul in kana abaukum, sema wa Mtume Muhammad kueleza muuminin watakapokuwa abaukum, wazee wenu, mama na baba, na kuendea juu, na hakuna kitu duniani ambacho kiko ndani ya moyo wa binadamu yule ambaye kwamba ana ubinadamu kuliko babake na mamake, kwa ule ambaye kwamba anao ubinadamu ambaye hakutoka katika tabia ya kibinadamu, basi hakuna kitu bora kuliko babake na mamake. Wewe waweza kujua kuwa babako ana tabia fulani mbaya, lakini hukubali mtu yoyote kuizungumza tabia kama ile. Uko tayari kutoa roho yako kupigana naye yule, lakini asimtaje babako kwa tabia kama ile, na ile hali wewe wajua. Wakadhalika mamako hivyo hivyo, kwa sababu ndiye kipendi chako katika hii dunia kitabia. Wa abnaukum, na watoto wenu, ni moja katika sehemu ya mahaba kitabia binadamu kumpenda mtoto wake. Leo wajua mtoto wako ana tabia fulani ya ukhalifu, Leo atashikwa polisi akafungwe, uko tayari kuuza mali yako, uko tayari kupoteza wakati wako, uko tayari kufunga duka lako ili kwenda kumkomboa mtoto wako, na ilhali wajua ni mkhalifu na anao tabia kama ile, lakini sa maumbile ya kibinadamu kupenda watoto wao. Wa azwajukum, na wake zenu ni juzi katika mahaba ya binadamu kumpenda mke wake mtu. Wewe mpaka ukubalipo kuwa mke wako hukwenda kinyume, basi huwa amepita minyaka kwa kuambiwa kwamba humpendi wewe. Si yeye bwana, mpaka mpaka mpaka. Lakini awal wahala, ati mtu aje kwambie tu mara ya kwanza tu hivi, na wewe waamini, huamini bwana, mke wako nimemwona afuatana na fulani na ameingia mahali fulani. Mke wangu mimi. Utaanza kumwaza yule mtu kwa tabia mbaya, kuwa hampendi mke wako, kuwa ni kadhaa kadhaa. Awal wahala, huwezi kuamini kwa sababu yale mahaba ya mke wako yalokufinika. Tena mpaka lile jambo likarike watu watatu, wanne, watano, sita, hapo wewe ndio huweza kukubaliana habari kama ile. Na jamaa zenu hivyo hivyo huwa kubaliani, kwa sababu ni juzu ya mahaba katika moyo wako. Wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, na mali yako ni juzu ya mahaba kitabia, mpaka ufika sehemu ukamwambia mtu teza na mimi lakini usiteze na mali yangu. Teza na mimi lakini usiteze na mali yangu. Uko tayari mtu akuteze wewe nafsi yako, lakini asiteze na mahaba yako. Kwani asiteze na mali yako? Kwa sababu ni juzi min mahabbatik, ni kifungu fulani cha mapenzi yako na biashara zako na nyumba yako ulioijenga kwa gharama kubwa. Yote hayo ni ajizaa za mahaba ya tabia kwa binadamu, zashindana hizo katika mahaba. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia yote haya yatakapokuwa ahabba ilaikum, yapendekeza zaidi kwa nini? Minallahi, kuliko Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na kuliko mtume wake Mwenyezi Mungu, wa jihadi fi sabili, na kuliko jihadi katika njia yake. Fatarabbasu hatta yati Allah bi amrihi. Ngojeni adhabu ya Mwenyezi Mungu itakapokuja. Mwanakazi, ukitaka hayo watu mengineyo leo utawatanguliza, na ni kaida, ni mahaba ya kitabia ya kuroho moyo, lakini leo utawatanguliza kuliko Mtume Muhammad, basi Mungu amekutolea wa'di, amekutolea waid, makemeo kwamba atakupa adhabu. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Na ni fasiki wewe ukiwa namna hiyo katika vitu ulivyovitaja na vinginezo, wazipenda zaidi kuliko Mungu na mtumi na jihadi, wewe ni fasiki. Kila mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakanavyo uwe nao, uweke mbele kuliko chochote. Ndio kaona wale masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kwa mahaba yao kumpenda Mtume hudhihiri kukonda, hudhihiri katika mwili wao kubadilika hali kwa ajili ya kukumbuka mahaba ya Mtume. Na je, ikitokea sababu fulani kuwakosa mahaba kama haya takuwaje? Ndio yule Thauban mwa Mtume akamuona amebadilika hali yake, amekonda, uso umebadilika, umekuwa rangi ya manjano. Mwa Thauban, namna gani wewe ulikuwa mgonjwa? La ya Rasulullah, sikuwa mgonjwa. Mbona umebadilika hali yako namna hii?
Akamwambia, ya Rasulullah, mimi wakati niko nyumbani nikukufikiria wewe na kihitajia kuja kuona, kutoka nyumbani nikaja msikitini, nikaja kwako kukuona. Sasa kafikiria, ikawa mawazo, kesho kiyama ni mambo mawili atakuwa, ima tangia peponi mimi au tangia motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Nikiingia motoni ndio khalas mimi na wewe. Pia kiingia peponi ni shida, kwa sababu wewe utakuwa na mitume wenzako katika faradisi jinan, kukupata shida. Hasa mawazo hayo ndiyo amenisababisha mimi niwe namna hii. Mida aya ikashoteremka, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Utakuwa na wao na wewe ukiwa na mahaba yao. Lakini ikaonesha yale mahaba ambayo kwamba walikuwa nao imewafanya namna gani. Na mahaba ni kitu kizito sana. Hata wanazuoni fiqh wasema lo, utakufa wewe kwa ajili ya mahaba, hata mahaba ya mtume, mahaba ya mwanamke fulani wampenda lillahi taala, wataka kumuoa, lakini mpaka sharti wasema lo, ule mwanamke unampenda wewe, mutafaragika nyinyi wawili, hutomgusa, hutakuwa jambo lolote. Mwanamke kama yule ukawa wewe ukafa kwa mahaba yake, basi umepata ushahidi wewe kesho kiyama. Ni miongoni mwa wenye kupata ushahidi kufa kwa mahaba. Je, ikiwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwekei jambo lolote, hatufaradhi jambo lolote, hatulazimishi jambo lolote, ila jambo lile ndani yake pana manufaa ambayo kwamba yarejea kwetu sisi. Lolote ambalo Mungu amekulazimisha kufanya, basi ujue jambo lile pana manufaa fulani ndani yake, manufaa yale yaja kwako wewe, kama sala, saumu, zaka, haji. Pana manufaa ya kidunia, pana manufaa ya akhera ya kurejelea wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa una mahaba wampenda ya ukweli, na yeye Mtume yubadilu mahabbata bil mahabba, hubadilisha mahaba kwa mahaba. Hakikisha na wewe Mtume akupenda, madamu wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas asema siku moja tutoka katika safari na bwana Mtume, mida tukalitokezea Jabal Uhud. Mtume akamwambia Anas, hadha jabalun, hili ni jabali, yuhibbuna, latupenda sisi, wanuhibbuhu, na sisi twalipenda. Tazama, jabali jamali lisoka na roho likaonesha mahaba yake kwa Mtume, mpaka Mtume akalifahamu ya kwamba latupenda. Mtume akamwambia na sisi twalipenda. Je, mimi na wewe mu'min, mimi na wewe Waislamu, tukawa tuna mahaba makubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi hapana budi mtume na yeye atupenda. Kwa hiyo wewe ukitaka kujua mtume akupenda, angalia wewe kiasi gani wampenda mtume. Yule bedui au mmoja katika ashabi Rasulillah amuuliza Rasulullah, mata saa, lini kiyama? Kiyama lini? Mtume alikuwa akizungumza masala ya kiyama, ikabidi akamuuliza kwa ile shoki iliyomjia au ile hofu iliyomjia kuhusu masala ya kiyama, akamwambia ni lini hiyo kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, madha adata laha, umekiandalia nini hiko kiyama? Jawabu lake lilokuja kwamba ya Rasulullah, sina swala nyingi mimi, wala saumu nyingi, wala wala wala, lakini uhibbu Allah wa rasulah, nampenda mtume, nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu ikaja, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa na yule ambayo kwamba umempenda. Yule ambaye unampenda basi utakuwa na yeye. Walmaru yuhsharu fi hadithi al-Mustafa ma'a man ahabba, utafufuliwa kesho kiyama pamoja na umpendaye. Ndugu Waislamu, mfungo sita waja ni mwezi wa kudhihirisha mahaba yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mahaba ya Mtume Muhammad hudhihirishwa kwa namna nyingi sana. Moja ya kudhihirishwa ya mahaba ya Mtume ni kuweza kukusanyikana na kutaja sifa zake na kumsifu. Hii ni moja katika idhar mahaba ambayo kikao kama hiki kimepewa jina la Maulidi. Ni moja kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari picha picha zake njiani Madina, akutana jawari min Bani Najari, wanawake kutoka na Bani Najari, yughannina wa yadribna bidufuf, hughani huimba na upiga tari, matari yao hupiga. Hadithi sahihi, Albani amekubali hiyo, watu wengine Albani pia amekubali. Umsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupiga matari na kuimba, nahnu jawari min Bani Najari habadha Muhammadun min jari, sisi ni wanawake kutoka na Bani Najari, kipendi cha mwana Mtume Muhammad. Idharu almahabba, walipodhihirisha mahaba yao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume afahamu, anauelewa, ana ujuzi, ana ilham ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakuwa na akili, ana ilham, Mungu humpa ilham kumfahamisha kwamba hiki kadhaa. Suala lilokuja kwa mtume kuuliza wale wanawake, na ni suala ya taukidi, si suala ya kuuliza kutojua, la, ni suala, ni istifhami ya taukidi. Mtume ajua kwa hiki kitendo tukifanya mtu kufanya namna hii ni hudhihirisha mahaba yake kwa wewe. Kimtume akauliza, je, nyinyi mwanipenda mimi? Kwani auliza hiyo? Kitendo kilotendwa ni kitendo cha mahaba, na mtume aelewa. Sasa ile suala ya istifham ambayo kwamba wama tilka biyaminika ya Musa, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa hajui? Aelewa kwamba hakuna hajui kwa fimbo ile, haijua, lakini nitakumfahamisha kwamba hiyo fimbo iliyotukua ni maana kadha kadha kadha, na mtume aelewa kwa kitendo cha mahaba, auliza ile ili kuachilia taukidi na kuwafahamisha zaidi. Na akasema naam ya Rasulullah, ndio tukafanya hili. Wa inni ushhidu Allah anni uhibbukunna, na mimi sasa kwa ajili nyinyi mmefanya kitendo cha kunipenda, cha kudhihirisha mahaba yenu, na mimi nimekubali kwa kitendo hiki ni kitendo cha kudhihirisha mahaba. Kwa hiyo na mimi nawalipa nyinyi, nawaambia na mimi nawapenda.
Ni moja katika kudhihirisha mahaba ya Mtumi ni kule watu kumsifu Mtumi, kutaja sifa za Mtumi. Ni moja katika kudhihirisha mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu ajaze nyoyo zetu mahaba ya Mtume Muhammad. Na wakati moyo wako kijaa mahaba ya Mtume Muhammad, basi huna budi utamfuata Mtume Muhammad, na utalifuata kila alokuwa nalo, na utaliata kila ambapo kwamba alokukataza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.